Mtafsiri wangu wa ishara ni Filista Adundo. Tufanye mtagusano kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @lookuptv. Na tukiangazia masuala ya usalama ni kuwa katika juhudi za kuimarisha amani mipakani, Wizara ya Usalama imetenga shilingi bilioni 20 kuimarisha shughuli zake. Waziri wa Usalama ameyatangaza hayo huko Garissa huku akitilia mkazo vita dhidi ya ugaidi.
Serikali imetoa shilingi bilioni 20 ya kuboresha vifaa vya afisa wetu wa usalama ili kuhakikisha ya kwamba maafisa wetu wako na magari yaliyolindwa, wako na mandege na wako na vifaa vya kujilinda katika mwili wakati wanaenda katika shughuli hii. I therefore want to say that the days for terrorists harassing us, killing our security officers, government officers, that time and that period is over. We want to concentrate on our internal issues because we have a number of internal issues of our security nature. I know we have a challenge between our border as Garissa and Isiolo County. When I meet with your leaders on Monday and when I come back in 2 weeks' time, we shall be able to provide a framework for engagement between Garissa and Isiolo.
Tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu.
Naam, tukiwachana na hayo ni kuwa